Karibuni wapendwa kwa mfululizo mpya juu ya vitu saba ambavyo ni chukizo kwake Bwana. Mimi ni Elizabeth Kalmis, mwanzilishi mmoja wa Kujua Ministries, na nimefurahi umeamua kusikiliza podcast hii. Masomo haya yaliandikwa na rafiki yangu, Mwalimu Mary Smith, na yamesomwa na Tina Omolo. Ni tumaini letu kwamba masomo hayo yatawajenga katika mambo ya kiroho na kuyabadilisha maisha yenu ili mufanane na Yesu zaidi na zaidi. Leo tutajifunza juu ya chukizo la tatu, mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Sasa karibuni kusikiliza na Mungu awabariki sana.
Hujambo msikilizaji. Karibu kwenye masomo mafupi kwenye mfululizo wa vitu saba ambavyo ni chukizo kwake Bwana. Masomo haya yameandikwa na kuandaliwa na Mary Smith ambaye ni mishonari wa Baptist Bible Mission ya Tanzania. Somo la tatu. Vitu saba ambavyo ni chukizo kwake Bwana. Mithali sura ya 6 mstari wa 16 hadi wa 19. Nitasoma. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, viko saba vilivyo chukizo kwake. Macho ya kiburi, ulimi udanganyao, mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mipango miovu, miguu iliyo miepesi kukimbilia uovu, shahidi wa uongo ambaye humwaga uongo, na mtu ambaye huchochea fitina kati ya ndugu. Somo hili linaendelea kuchunguza sehemu hii ya Biblia. Tayari tumeshajifunza kuhusu macho ya kiburi na ulimi wa uongo katika mstari wa 17. Tumalize mstari huu kwa kujifunza kuhusu kitu cha tatu ambacho Mungu anachukia. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Katika historia ya dunia tunakuta mazoea mbalimbali ambayo siku hizi hatuwezi kuamini. Kwa mfano, siku hizi hatuna watumwa kama zamani. Hatuoni kabila moja linalotawala kabila lingine na kuwauza kama mali katika biashara. Hatuoni familia wanaouzwa kwa sababu ya deni zisizolipwa. Pia katika historia ya dunia tunaona mazoea ya kutoa sadaka au dhabihu ya watu kwa miungu mbalimbali. Mazoea ya kutoa watoto, hasa mtoto wa kwanza, ilifanyika tena sana. Katika Agano la Kale tunasoma Mungu alichukia mazoea haya ya kumwaga damu isiyo na hatia. Waisraeli walikatazwa kujiunga na sadaka kama hizo. Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 21. Nawe usitowe kizazi chako chochote na kuapisha kwa Moleki, wala usilinajisi jina la Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 31. Kamwe msimwabudu Bwana Mungu wenu kwa njia wanayoabudu miungu yao, kwa sababu katika kuabudu miungu yao wanafanya aina zote za machukizo anayoyachukia Bwana. Hata huwateketeza wana wao na binti zao kwa moto kama kafara kwa miungu yao. Lakini Waisraeli walitaka kufanana na mataifa mengine. Ghadhabu ya Mungu iliwaka kwa sababu hiyo. Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 17 inasema, wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni. Zaburi 106 mstari wa 37 na 38. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao, Waliwatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Siku hizi tunaangalia mazoea haya kwa kushangaa na kutikisa kichwa na kutoamini kwamba watu waliweza kufanya mambo kama hayo. Kumwaga damu isiyo na hatia ni chukizo kwa Bwana. Na sisi je? Mataifa mangapi yamekubali kuwaruhusu wasichana na kina mama kutoa mimba? Wanasema ni haki yao. Sayansi yenyewe inatuambia moyo wa mtoto tumboni mwa mama unaanza kupiga mapigo baada ya siku 21 ya mwanzo wa ujauzito. Mtoto yu hai. Lakini watu wa dunia wanatoa sababu za kila aina. Kwa mfano, muda haufai, uchumi haufai, sitaki mtoto mwingine na kadhalika. Yule mtoto ambaye yu hai tumboni hana hatia, hastahili kuuawa kwa sababu yoyote. Sisi wafuasi wa Yesu tunapaswa kusimama dhidi ya uovu huu. Ikiwa ni binti zetu, dada zetu au rafiki zetu, tunapaswa kushikamana na neno la Mungu na kuwashauri wengine kwamba ni dhambi kumwaga damu isiyo na hatia. Hatuwezi kukaa kimya na wala haifai kukaa kimya. Tena katika Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 4 na wa 5, Mungu anaeleza wazi itakuwaje kwa wale ambao wanakubali kumwaga damu isiyo na hatia. Tena kama wenyeji wa nchi wakimfumbia macho mtu huyo kwa njia yoyote, hapo atoapo katika kizazi chake na kumpa Moleki, wasimuue. Ndipo mimi nitamkazia uso wangu mtu huyo na jamaa zake, nami nitamkatalia mbali. Na hao wote wamwandamao katika uzinifu ili kufanya uzinifu pamoja na Moleki, watengwe mbali na watu wao. Ikiwa wewe mwenyewe umewahi kutoa mimba, ujue ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa rehema na msamaha. Yohana wa kwanza sura ya 1 mstari wa 9 unatuambia tukiziungama dhambi atatusamehe. Unaweza kumwomba Mungu akusamehe sasa hivi. Na kushauri utafute ushauri wa Mkristo mwaminifu mpevu ili akuonyeshe jinsi ya kumpokea Yesu kama Mwokozi na Bwana wa maisha yako ikiwa hujawahi kufanya hivyo. Mfano mwingine ni Kaini na Abeli katika kitabu cha Mwanzo. Abeli hakufanya kosa lolote, lakini hasira ya Kaini ilimshika mpaka alimuua mwenzake. Katika Mithali sura ya 1 mstari wa 10 hadi wa 15, tunaona kundi la watu ambao wanatarajia kuwaua watu ili kuchukua mali yao. Wengine wanajaribu kuwatetea wale ambao wamewaua wengine. Katika amri za Mungu anatuambia wazi, usiue. Tunaona katika Agano Jipya jinsi watu walivyomwaga damu ya Stefano, Yohana Mbatizaji, wafuasi wa Yesu na hata Yesu mwenyewe. Hawakufanya kosa la kustahili kuuawa. Ingawa hawakukuwa na hatia, damu yao ilimwagika. Nitaomba. Mungu Baba, naomba unisaidie kusimama imara dhidi ya uovu. Nisaidie kuwashauri wengine kutoka katika neno lako tu. Unisaidie kuamini na kufanya neno lako, hata ikiwa napaswa kusimama dhidi ya mawazo ya wengine. Katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.